Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, ikiwa ni wakati mwingine mzuri ambao tunakutana katika chimbo lako tukiweza kuangazia zile stori zote kubwa ambazo zimegonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Na unafahamu kwamba sasa hivi ni wakati wa usajili, taarifa zote kubwa basi bila shaka pa kuweza kuzipata ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa Afrika Mashariki na Kati, kwa taarifa za kimichezo kutoka Tanzania basi unazipata ndani ya klabu ya Yanga pia kupitia chaneli ya Winner Media. E bana, unafahamu kuhusiana na taarifa ambayo ninakusogezea kwa wakati huu ni kwamba nikukumbusha kwamba kabla tujaendelea na kile ambacho ungepaswa kukisikiliza, nikukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, unaokuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa haki yako pa kuweza kuzipata ni Winner Media pekee. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika uwanja wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na story ambayo ina make a line sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiweza kuchukua story kubwa zote Tanzania na kuziweka pamoja, lakini ukiweza kushuhudia kwamba akizungumzwa sana yeye mwamba wa Lusaka tofauti na story zingine kubwa za usajili ambazo zinasemekana kwa sasa. Sasa unafahamu kwamba baada ya kugoma kupokea ama kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, hapa nazungumzia mwamba wa Lusaka. Sasa mapema tayari inaelezwa klabu ya Young African imeshaweza kumalizana na mwamba huyo, huku kidaiwa kwamba Clatous Chota Chama anatua Yanga na ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Inaelezwa kuwa klabu ya Yanga imefikia makubaliano na kiungo wa kimataifa wa Zambia na klabu ya Simba Clatous Chota Chama kumsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja, akiwa na kipengele cha kuongeza mmoja zaidi iwapo atafanya vizuri ndani ya miezi 6 ya mkataba wake. Chama mwenye umri wa miaka 32 atapewa dola 150,000 zaidi ya shilingi milioni 380 za Kitanzania kama ada ya usajili na mshahara wa dola 13,000 zaidi ya milioni 33 za Kitanzania kwa mwezi. Pia ameahidiwa kupewa dola 150,000 ambayo sawa na shilingi milioni 380 akiongeza mkataba wa mwaka mmoja tena kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya wananchi Young African, ambapo inaonyesha nia ya wazi ya kwamba Yanga wanamhitaji nyota huyu. Kumbuka ya kwamba Clatous Chota Chama ni mara kadhaa amekuwa akiweza kusajiliwa na klabu ya Yanga, lakini ukiweza kushuhudia akiweza kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Sasa maswali ni mengi sana, wakati wakawa wanajiuliza ama pengine inaweza ikawa ni issue kama hiyo hiyo kwamba Chama anacheza Simba lakini anasajiliwa Yanga. Lakini kwa wakati huu inaelezwa ya kwamba mambo yalipoweza kufikia yamefikia pazito zaidi, ambapo uliweza kusikia kauli ya Ahmed Ally alisema ya kwamba Simba ikimbakisha Chama ni kwa maslahi mapana ya Simba, lakini Simba ikimwacha Chama itakuwa imefanya maamuzi bora zaidi ya hapo ambapo wengi walitarajia kuweza kusikia kauli njema zaidi juu ya mwamba huo, na huku ikielezwa kwamba Chama anahitaji mkataba mnono zaidi ya ile asaini ndani ya kikosi cha Simba. Pia naye amesema ya kwamba anahitaji milioni 52 kwa mwezi awe anachukua pale Simba. Tena sio mkataba wa mwaka mmoja, ni mkataba wa miaka miwili. Sasa unaambiwa mchambuzi hapa nazungumzia Alex Ngereza amesema kwamba tatizo Yanga wanamchukua Chama akiwa maji ya jioni, aweze kufaidi ubora wake kama ambavyo Simba wamefaidi ubora wake kwa zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo inaelezwa kwamba ni kama vile Yanga wamechukua garasha tu, lakini sio ile mali halisi ambayo Simba wameweza kukaa nayo kwa miaka 5. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza ilikuwaje kuwaje. Lakini unazungumzia kuna issue ambayo ilikuwa inaweza kuzungumzika, nani ambaye alimleta Clatous Chota Chama Tanzania, lakini inavyoelezwa kwamba aliyemleta Chama si Clatous Magoli kama ambavyo ilivyoweza kuelezwa, ambapo aliweza kufungua kwamba wenyewe ndio waliomleta Chama Tanzania. Sasa wameweza kumjibu Yanga wamemjibu hapa nazungumzia Clatous Magoli juu ya nani aliyomleta Chama Tanzania. Kuna kiongozi wa timu pinzani anajinadi kwamba yeye ndio chanzo cha Chama kucheza kwenye timu yao, ila ukweli huu hausemwi. Chama Tanzania aliletwa na Yanga. Picha ya kwanza akiwa Tanzania alipiga na Omar Kaaya, wakati huu akiwa kiongozi wa Yanga. Ikitokea Yanga ikamsajili Chama sio ajabu, maana ni kama inamchukua tu mchezaji wake ambaye hapo awali aliwahi kuwa kwenye mipango ya Yanga. Sema wakati huo Yanga iliyumba kiuchumi ikashindwa kumsajili. Hakuna kiongozi aliyemleta Chama. Chama aliletwa na George Lwandamina akiwa kocha wa Yanga kutokana na ukata wa pesa. Wakati huo Yanga ikashindwa kumsajili, ndiyo wakapata nafasi klabu ya Simba kuweza kumsajili Clatous Chota Chama, lakini sio kama ambavyo inavyoelezwa kwamba Clatous Magoli ndo aliweza kumleta Chama ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Chama nimejihakikishia pasi na shaka Chama ni mchezaji wa Yanga msimu ujao. Hapa Chama pale Aziz Ki, kule Pacome, huku Maxi, alafu mbele anakuwepo Didube. Huyo ni mchambuzi Hans Rafael akiweza kuzungumzia juu ya kile ambacho kinachoelezwa kwamba Clatous Chota Chama yeye ameweza kumalizana na waajiri wake ambao ni hapa nazungumzia ni Simba, ambapo inaelezwa ameweza kumaliza mkataba wake na kujiunga na klabu ya Yanga ambayo ndio inaelezwa kwamba imeweza kumpa nafasi Clatous Chota Chama. Ikiwa imebakia siku kadhaa ambayo tunaelekea sasa kwenye zile itakuwa ni mbilinge mbilinge za kumalizia kabisa sakata la usajili, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Young African imeweza kupanga kwamba aweze kumtambulisha kuanza kutambulisha wachezaji wake kuanzia tarehe 29. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mchezaji wa Simba anaondoka klabuni hapo baada ya kupewa pesa nyingi. Anaondoka baada ya kupewa pesa nyingi. Juhudi zote za kumbakisha hazikufaulu. Mo Dewji aliweka wazi kuwa hakuna mkubwa kuliko Simba. Mwisho wa zama za njia gani Chama kuondoka? Chama anahamia ndani ya kikosi cha Yanga. Chama atasaini tarehe 30 ya mwezi huu. Chama atasaini kutumikia Yanga tarehe 30 ya mwezi wa 6. Chama ana makubaliano na Yanga tangu Januari mwaka huu. Chama anaenda kuwa mchezaji wa pili kwa kulipwa pesa ndefu nyuma ya Aziz Ki. Narudia tena, Chama na Pacome watacheza timu moja msimu huu. Mimi ndo mtu wa kwanza kuripoti taarifa hii na nitakuwa wa mwisho kuripoti pia, ameandika Hans Rafael, mchambuzi wa pale Clown Media ya Alikiba, akiweza kumaliza hivyo akisema ya kwamba Chama lazima akacheze na Pacome pale msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment juu ya taarifa hii.